Dhuluma za kijinsia pamoja na mauaji ya wanawake zinapoonekana kuongezeka humu nchini. Katibu Mkuu wa Usalama Raymond Omollo amebaini kuwa kwa muda wa miezi 5 iliyopita kumeshuhudiwa visa zaidi ya 100 vya mauaji ya wanawake, ambapo mwezi huu zaidi ya wanawake 15 wameaga dunia kufuatia dhuluma za kijinsia.
For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV.
If you look at the numbers that we have for the last 2 years, femicide is an issue that is happening within our comfort zones, the spaces that we consider safe within our homes, our environment.
Akizungumza alipoongoza hafla ya kuapishwa kwa wanakamati 42 wa kukabiliana na visa hivi, Katibu Omollo amesema kuwa changamoto kama mila potovu na maadili maovu yamechangia ongezeko la dhuluma hizi, akitaja kuwa kando na kuangazia dhuluma dhidi ya mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia yuko kwenye hatari ya kudhulumiwa.
This is a very complex challenge that we are dealing with. And there are issues around cultural norms, there are issues around morality, and it calls on all of us to have a much more broader view of things. There's a lot that has been done to bring up the girl child to the point that the boy child either feels intimidated or is neglected.
When you look at the statistics and what is happening within the boy child, and we are not talking about it, we have high cases of sodomy in this country.
Kulingana na viongozi hawa, ongezeko la visa hivi ni kutokana na mwanya uliopo katika uchunguzi wa kesi za visa hivi na mbinu lengevu za kukabiliana na wanaopatikana wakiziendeleza.
There are existing gaps in the prevention, response, investigations, prosecution, data management, as well as survivor support systems in GBV and femicide cases. The gaps have to be urgently addressed through innovative measures that generate positive change, which can be sustained in the long term.
Nyingi ya visa hivi vikitajwa kutokana na tofauti za familia pamoja na wanandoa.
Everybody must plug in. The church is key on matters advocacy. I keep saying if the church was to hold everyone to account, every Sunday we are all in church. I hope that the church will also take lead in these discussions.
As a society, we must work to strengthen our family units and promote the peaceful coexistence of partners in the intimate relationships, as well as effective resolution of disputes in marriages and other forms of relationships.
Isaac Musyoka, Undugu TV.